Baada ya kuwapo tetesi kwa siku kadhaa ikiwamo kupitia kwenye jukwaa hili la Mbwaduke Stats Sport Next Level juu ya uwezekano wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kumsajili beki wa kati kutoka katika klabu ya Mamelodi Sundowns Rushine De Reuck ambaye alikuwa amemalizia msimu wa 2024-25 akiwa kwa mkopo katika klabu ya Maccabi Petah Tikva. Hatimaye leo hii Wekundu wa Msimbazi Simba wamemtambulisha rasmi beki huyo Rushine De Reuck. Huyu ni mchezaji wa kimataifa wa Afrika Kusini ambaye amekuwa akicheza kama beki wa kati. Ni miongoni mwa wachezaji nyota kwa mara kadhaa wameonekana katika kikosi cha Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, akiwa miongoni mwa wale waliowezesha timu hiyo ya Afrika Kusini kutoa ubingwa wa ligi kuu kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Afrika Kusini PSL kwa back to back, yaani ile kwa kujirudia rudia. Msimu uliomalizika 2024-25 wao Mamelodi Sundowns wametoa tena ubingwa wa ligi kuu ya Afrika Kusini PSL, lakini hata msimu uliopita na uliopita walitoa hawa Mamelodi Sundowns. Huyu De Reuck Rushine amekuwa kama beki wa kati katika kikosi hicho cha Mamelodi Sundowns, lakini ana uwezo pia wa kucheza nafasi nyingine kadhaa. Umri wake ni miaka 29 kwa sababu alizaliwa Februari 9 mwaka 1996. Yes. Na ndio maana hivi sasa ana miaka 29. Guu lake lenye nguvu zaidi la kulia. Yeah. Lakini urefu wake ambao humsaidia katika kutekeleza majukumu kama beki wa kati ni urefu wa futi 6. Yes, ni around futi 6. Huyu Rushine. Lakini hivi karibuni amekuwa hapati nafasi sana ya kucheza katika kikosi chake cha Mamelodi Sundowns, na hivyo haikushangaza kuona kwenye msimu huu 2024-25 akicheza mechi 5 kabla ya kuondoka na kwenda Israel katika klabu ya Maccabi Petah Tikva katika ligi kuu ya Israel, nako akacheza mechi 4. Kwa lugha nyingine, kwenye msimu uliomalizika 2024-25 katika ligi kuu ya Afrika Kusini PSL na ligi kuu ya Israel, jumla amecheza mechi 9. Kwa nini alikuwa hapati nafasi ya kutosha ndani ya kikosi cha Mamelodi Sundowns? Ni pamoja na mipango ya kocha mpya huyu Miguel Cardoso, lakini vile vile ushindani wa nafasi kutoka kwa mabeki ambao hutumika mara kwa mara katika kikosi cha kwanza cha Mamelodi Sundowns, wakiwamo akina Grant Kekana. Matokeo yake beki huyu mwenye umri huo wa miaka 29 kutoka kuelezea, mwenye uzoefu wa kutosha katika ligi kuu ya Afrika Kusini kule Israel kwa kwenda, lakini vile vile kuwa na uzoefu katika ligi ya mabingwa barani Afrika, ametua kwa Wekundu wa Msimbazi Simba na anatarajiwa kuwa miongoni mwa kete muhimu kwa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, hususan katika eneo la ulinzi kwa msimu ujao 2025 2026. Nafasi yake kama nilivyotoka kueleza awali ni center back, beki mojawapo wa kati katika mfumo wa Simba wa kuwa baada ya golikipa chini ya kocha Fadlu Davids huwa kuna walinzi wanne, viungo wawili ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Yani kunakuwa na 4 2 3 1. Walinzi wanne, viungo wawili ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Yeye katika hawa mabeki wanne anaweza kasimama miongoni mwa mabeki wa kati, center back. Lakini vile vile anaweza kucheza kama beki wa pembeni, full back wa kulia. Lakini Rushine De Reuck anaweza kucheza vile vile kama miongoni mwa viungo wawili wa ukabaji hapa, defensive midfielder. Anaweza kucheza defensive midfielder katika viungo wawili, mmoja huwa ana jukumu la kwenda mbele na kurudi nyuma, tunasema box to box, yule anayebaki nyuma kuungana na walinzi wa kati katika kuhakikisha timu yao inapata uimara na kuepuka mashambulizi ya kujibu counter attack kutoka kwa wapinzani. Yeye anaweza kucheza eneo hili. Kwa lugha nyingine, anaweza kuwa partner wa wachezaji kama Yusuf Kagoma katika eneo la kati. Anaweza kuwa partner wa wachezaji kama Mzamiru Yassin na kadhalika. Msimu uliomalizika Simba alikuwa akimtumia zaidi Fabrice Luamba Ngoma na Yusuf Kagoma katika eneo hilo kwenye kikosi chao cha kwanza. Sasa katika wale wawili, nafasi ya Fabrice Luamba Ngoma ambaye hayupo kwa msimu ujao 25-26, maana yake huyu Rushine De Reuck anaweza kucheza eneo hilo kama nilivyotoka kuelezea, akiwa yeye anabaki zaidi nyuma akitoa nafasi kwa mwenzake atakayecheza naye kuwa anakwenda mbele. Kwenye ligi kuu ya Afrika Kusini PSL kwa ujumla, kuanzia msimu wa 2017 2018 mpaka msimu huu wa 2024 2025, Rushine Amecheza jumla ya mechi 125 za ligi kuu ya Afrika Kusini PSL. Lakini ukiongeza na mechi za ligi kuu ya Israel ambazo ni 4, unakuta kwa ujumla ana mechi 129 ameshacheza za michuano ya juu ya ngazi ya klabu kwenye nchi alizotoka, kwa maana Afrika Kusini na kule nchini Israel, jumla mechi 129. Lakini pia ana uzoefu kwenye CAF Champions League akiwa na Mamelodi Sundowns amecheza jumla ya mechi 15, 15 games akiwa na uzi wa Masandawana, sky is the limit. Sasa Simba kumpata, maana yake analeta kwanza uzoefu wake ndani ya kikosi cha Simba. Ndio, kwa sababu kwenye michuano ambayo Simba anakwenda kushiriki, ligi kuu Tanzania bara ni ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa CAF. Ligi kuu ya Afrika Kusini alikokuwa akicheza kwa mechi nyingi kama tulivyotoka kuona mechi 125, ni ligi namba 3 kwa ubora kwa mujibu wa CAF, kwa sababu ligi namba 1 ni Misri, namba 2 ligi kuu ya Morocco, namba 3 ligi kuu ya Afrika Kusini, namba 4 ligi kuu ya Algeria, namba 5 ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo Rushine anakuja katika ligi ambayo imezidiwa viwango kidogo. Ndio, Afrika Kusini namba 3, ligi kuu Tanzania bara nafasi ya 5. Kwa hiyo ana uzoefu wa kutosha kwenye mikiki mikiki ya ligi kuu. Lakini ligi kuu ya Israel alikotoka ni ligi namba 18 kwa ubora barani Ulaya. UEFA kwenye viwango vyake vya ubora hivi sasa ligi kuu ya Israel inashika nafasi ya 18 kati ya ligi ya 55 zilizopo barani Ulaya chini ya mwavuli wa UEFA. Kwa hiyo nako amepata uzoefu mwingine zaidi. Kwa lugha nyingine, ndani ya Simba, licha ya kuwa miongoni mwa rasilimali watu wa uhakika ndani ya kikosi cha kwanza kwa kocha Fadlu Davids, pindi akionyesha hilo wakati wa maandalizi ya msimu na kuridhisha kile anachokitaka Fadlu Davids, lakini vile vile huu uzoefu huu kutoka Israel, kutoka PSL, manake kuna kitu anakiongezea kwa wekundu wa Msimbazi Simba, ambao kwa msimu ujao watakuwa wakiwania mataji ya michuano yote karibu katika ushiriki. Watahitaji taji ya ligi kuu Tanzania bara ambayo wamelikosa mara 4 mfululizo, taji la kombe la shirikisho la benki ya CRDB walilokosa mara 4 mfululizo, lakini kufanya vizuri zaidi kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, walau kuvuka hatua ya robo finali ambayo wamewahi kuifikia msimu wa 2018-19, msimu wa 2020-21, msimu wa 2022-23, lakini pia msimu wa 2023-24. Kwenye ligi ya mabingwa Simba ndoto yao ni walau kufika nusu finali na kwenda mbali zaidi finali, na ikibidi kutoa ubingwa. Sasa huyu beki Rushine maana anawahakikishia kwamba ana uzoefu alioupata vya kutosha akiwa katika klabu ya Mamelodi Sundowns. Katika ligi kuu ya Israel, kwenye mechi 4 alizocheza kwenye ligi kuu ya Israel kabla ya leo hii kutambulishwa kwa wekundu wa Msimbazi Simba, Rushine De Reuck alicheza kwa dakika hizo mechi 4 alicheza kwa dakika 315 minutes naweza kusema. Na kwenye dakika hizo nini alifanya? Akagusa mipira touches mara 197, akatoa pass, hizi passes 158, zilizofika ni pasi 137, ambao ni ufanisi wa around 87% katika utoaji wa pasi, jambo ambalo ni muhimu sana kwa mfumo wa uchezaji wa kocha Fadlu Davids kwenye uanzishaji wa mipira, kwenye build up, ujenzi wa mashambulizi kuelekea kwa timu pinzani. Huwa anategemea sana golikipa wake hasa Musa Kamara ambaye ni mzuri katika kucheza mpira kwa miguu, footwork yake ni nzuri, lakini walinzi wake wakati wanapaswa kuwa na uwezo mkubwa katika utoaji wa pasi na kupiga pasi ndefu ili kujenga mashambulizi ya uhakika kuanzia nyuma kwenye eneo lao hilo la ulinzi. Sasa yeye uwezo wa kupiga pasi kwa 87% zinazofika ni kati ya mambo ambayo bila shaka kocha Fadlu Davids ameyapenda na ndio maana amemvuta katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo yeye ni kocha raia mwenzake huyu wa Afrika ya Kusini. Lakini kwenye kupiga mipira mirefu ninalotoka kuelezea long passes ambayo tumeshawahi kuelezea kupitia jukwaa la Mbwaduke Stats Sport Next Level, na hapa tunakumbushia kwa sababu tulishazungumza kama tetesi juu ya mchezaji huyu. Amepiga pasi ndefu 10 zilizofika ni pasi 6, ufanisi ukiwa ni 60%. Kwa hiyo anao uwezo wa kupiga zile pass kutoka katika eneo la nyuma kwenye theluthi ya kwanza ya Simba katika kuzuia, halafu akapiga mpaka kwenye final third, kwenye eneo la mwisho kuwapigia washambuliaji wao wakiwamo pia viungo wa ushambuliaji, na hivyo kurahisisha mwenendo wa Simba kufikia lango la wapinzani. Hii ni sifa muhimu kwa aina ya uchezaji wa kocha Fadlu Davids. Lakini kwenye majukumu mengine, pindi anapokuwa na mali mguuni, huyu mwamba kwenye mechi hizi 4 katika ligi kuu ya Israel amedribble mipira, kudribble mipira, amedribble Mara mbili, kafanikiwa zote kwa 100%. Lakini vile vile amefanya ball recovery, hasa majukumu ya kiulinzi. Amerecover mipira mara 17, yani kurejesha mipira katika himaya ya klabu timu aliyokuwa akichezea ya Maccabi Petah Tikva mara 17 katika mechi 4 alizocheza. Lakini pia kuna tackling, kuingia uvunguni mwa wapinzani, kucheza mpira bila kusababisha madhara, amefanya tackling 5 kwa mafanikio. Kuna interceptions, kuingilia mipira pindi wapinzani wanapopasiana au kujaribu kutuliza au kujaribu kudribble, kuikokota, amefanya interceptions mara 2 kwa mafanikio. Lakini kuna clearances, kubutua mipira, kuiosha kutoka katika eneo hatarishi kwenda eneo salama, amefanya kwa mafanikio mara 10. Kwa hiyo unaona kana kwamba Rushine De Reuck kwa mechi 4 alizocheza katika ligi kuu ya Israel kwenye klabu ya Maccabi, bila shaka akihamishia kile kile katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, atamlipa kocha Fadlu Davids katika michuano mbalimbali watakaoshiriki msimu ujao. Lakini kuna changamoto atakabiliana nazo. Mojawapo ni kwamba anakwenda kuvaa viatu vya mchezaji Che Malone Fondoh kama inavyoelezwa, kwa sababu Che Malone Fondoh masaa kadhaa yaliyopita imeelezwa kwamba amesha saini mkataba kwenda kuichezea klabu ya USM Alger Algeria, si miongoni mwa wachezaji wa Wekundu wa Msimbazi Simba kwa msimu ujao, japo haijaelezwa rasmi bado na Wekundu wa Msimbazi Simba juu ya mchezaji wao huyo. Sasa kuvaa viatu vya Che Malone Fondoh maana yake ni nini? Che Malone Fondoh amecheza mechi 26, lakini dakika alizocheza ni dakika 2141, akizidiwa kucheza dakika nyingi na wachezaji wachache, mmoja akiwa ni golikipa Musa Kamara ambaye amecheza dakika nyingi kuliko yeye. Lakini kwa wachezaji wa ndani yeye ndo namba 1 kwa kutumika kwa muda mrefu ndani ya uwanja, dakika nyingi hizo zitoka kuzieleza. Lakini sio hilo tu, Che Malone Fondoh, Wekundu wa Msimbazi Simba wakati wakiwa timu ya pili kuruhusu mabao machache katika ligi kuu Tanzania bara, wakiwa wameruhusu mabao 13, lakini ni Simba ambayo ndio timu iliyoruhusu mashuti machache kulenga shabaha langoni mwao. Kwa hiyo mabao walioruhusu mabao machache ni Yanga, watani wa jadi ambao wameruhusu mabao 10. Wao Simba wameruhusu mabao 13. Lakini kwenye mashuti ya kulenga shabaha yaliyopigwa na wapinzani, Simba ndio namba 1 kwa kuwa na fursa chache kwa wapinzani kujaribu makipa wao, kwa sababu walipigiwa mashuti 30 tu katika mechi 30, wastani wa shuti moja kwa kila mechi la kulenga shabaha walilopigiwa wao, na kisha kuruhusu yale mabao 13. Kwa lugha nyingine, makipa wao akina Kamara wakicheza saves 17. Lakini yeye ni miongoni mwa wale waliofanya wapinzani wasio wanafika kirahisi kwa magolikipa wao na kufanya majaribio ya kupiga mashuti ya kulenga shabani. Kwa sababu gani? Yeye ndo aliongoza kucheza mipira ya juu kuliko wachezaji wote ndani ya Simba. Alirukia mipira ya juu na kufanikiwa mara 59. Lakini defensive actions, matukio ya jumla ya kiulinzi kama beki wa kati akiwa na wenzake kina Abdulrazak Hamza, akiwa na Chamou Karaboue kwenye kati tofauti tofauti, alifanya defensive actions 140. Tunaposema defensive actions tunajumuisha matukio kama tackling, interceptions, clearances, aerial duels, mipira ya juu kuicheza, mipira ya chini. Kwa ujumla unapata amefanya matukio 140 na kuwa ndio beki aliyefanya matukio mengi ya kiulinzi kuliko wengine. Kwa mfano, Abdulrazak Hamza mpaka ligi kuu inakamilika msimu huu wa ligi kuu Tanzania bara amefanya haya majukumu ya kiulinzi, defensive actions, mara 87.